Simanzi, majonzi na vilio vimetanda kwa Chama cha Mapinduzi CCM, wana Kinondoni, familia, ndugu na jamaa. Na hii ni baada ya chama hicho kupata pigo jingine kubwa kwa kuondokewa na mmoja wa kiongozi shupavu wa chama hicho ambaye pia alilipigania jimbo la Kinondoni kwenye upande wa ubunge. Maneno rest in peace, apumzike kwa amani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun na mengine ya kumtakia mwisho mwema pamoja na picha zake ndivyo vilivyopostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na sisi Mseto Media tunasema Mwenyezi Mungu amuhifadhi pema peponi. Kabla sijakupa taarifa kwa undani, nikukumbushe ubonyeze maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Taarifa za majonzi ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimepata msiba mzito baada ya kuondokewa na mwanachama mtiifu wa chama hicho Joseph Mhonda au maarufu kama Kius Mhonda, ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa vijana CCM Kinondoni, Dar es Salaam, lakini pia alitia nia kugombea ubunge katika jimbo hilo hilo la Kinondoni mwaka 2025 akichuana vikali na mbunge wa sasa wa Kinondoni Abbas Tarimba, lakini kwa bahati mbaya kura zake hazikutosha na hivyo akapitishwa Tarimba. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na familia yake pamoja na watu wa karibu, zikieleza kuwa alifariki dunia Machi 2, 2026 mchana akiwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa ni kwamba Kius Mhonda, ambaye alikuwa msanifu wa majengo na bosi wa lebo ya muziki ya J Entertainment, anadaiwa alikuwa akipatiwa matibabu hospitalini hapo Mwananyamala kwa siku kadhaa kabla ya mauti kumkuta. Kifo chake kimeacha simanzi kwa viongozi wa CCM, wanachama wa CCM, ndugu jamaa na marafiki waliomfahamu kama kiongozi mwenye msimamo na mshiriki hai katika shughuli za kisiasa na jamii. Kius Mhonda alijipatia umaarufu ndani ya chama baada ya ujasiri wake wa kutiania kutaka ubunge wa Kinondoni na kuchuana na mwanasiasa nguli kama Abbas Tarimba. Baadhi ya viongozi wa chama na wananchi wa Kinondoni wameelezea kusikitishwa na kifo hicho, wakimtaja Mhonda kama mtu aliyekuwa na ndoto ya kutumikia na kuleta mabadiliko chanya katika eneo lake. Wengi wamekuwa wakituma salamu za rambirambi kupitia mitandao ya kijamii wakimkumbuka kwa mchango wake katika siasa na jamii. Sisi tunatoa pole kwa familia, chama na kumwombea apumzishwe sehemu sahihi. Queen Ray, Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.